Kizaazaa kimezuka hii leo katika bunge la kaunti ya Nyandarua pale spika aliyebanduliwa Ndegwa Wahome alipojaribu kuingia bungeni kwa nguvu. Spika huyo aling'atuliwa bungeni kwa mara ya tatu mapema mwezi huu, lakini mahakama ikamrejesha afisini. Polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya baadhi ya vijana walioandamana na spika huyo bungeni. Bridget Ngana anayo maelezo zaidi.
Kikao cha bunge la Nyandarua dhuhuri ya leo kilikatika kwa muda pale aliyekuwa spika wa bunge Ndegwa Wahome alipowasili na baadhi ya wafuasi wake akijaribu kuingia bungeni. Polisi waliokuwa wameshika doria walilazimika kutumia vitoza machozi kutawanya vijana hawa, na hata wanahabari waliokuwa wamefika hapa walijipata mashakani. Wafuasi wa Ndegwa Wahome wanadai kuwa gavana wa Nyandarua Francis Kimemia amelemaza shughuli za bunge kwa kuingilia masuala ya uongozi bungeni humo.
This is another sad day for Nyandarua, where the rule of law is being thrown through the window. And unfortunately, the person who is pretending to be in charge of even security apparatus in this county is the governor. And instead of the police security agencies concentrating on investigating the governor for those corruption activities that he is accused of, and where even documents have been carted away, what they are doing is to protect him.
EACC walikuwa hapa wakafanya kazi yao ya kuchukua ile makaratasi walichukua, lakini governor akishikania na deputy speaker wakiwa na majority leader ambao ndio viongozi wa corruption katika Nyandarua, wakanikataza kutumia polisi kuingia katika bunge.
Tusikubali sisi kama wananchi kutenganishwa na watu katika Nyandarua. Tukae na upendo, tukae na amani na hatutaki chuki katika Nyandarua.
Lakini kamishna wa kaunti ya Nyandarua alisema uwepo wao bungeni ulikuwa kuzuia uharibifu wa mali ya wananchi.
So these are goons who probably have been hired for unknown purposes. But what I just want to say is that calm has been restored to just ensure that life and property is protected.
Bunge la kaunti ya Nyandarua imeshuhudia migawanyiko huku baadhi ya madiwani wakimuunga mkono Ndegwa Wahome na wengine wakimuunga mkono Gavana Kimemia.
I would wish to remind the public and also the courts, because it is very clear that without numbers in this house, you cannot lead the members of this house.
Hatimaye utulivu ulirejea huku baadhi ya wakazi wakikashifu vitendo vya viongozi wao. Bridget Ngana, NTV.